Nitumie pia nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu, ukiwaona watoto hawa malaika wa Mungu, sijui uwe mtu wa namna gani, ni lazima uguswe. Dhambi ya kutupa watoto ni dhambi kubwa sana. Kwa niwaombe sana Watanzania, hapa tutapata madaktari, hapa tutapata wachungaji, viongozi wa dini, tutapata wahandisi, tutapata akina mama wa nyumbani wa kutuletea zawadi nzuri za watoto wengine. Kwa kila Mtanzania aguswe kwamba ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa kutupa zawadi bora ya Mungu namna hii. Na kila mtu tu ajiulize kama ni yeye angetupwa angejisikiaje. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu kuliona hili kwamba tunamkosea Mungu sana. Lakini pia magomvi kwenye familia. Najua hakuna mkamilifu, lakini kuna njia mbalimbali. Kanisa lipo panapokuwa na migogoro, misikiti ipo, wazee wapo, serikali ipo. Sasa tunayaona hapa watu wanauana huku kwa sababu ya migogoro ya kifamilia, lakini wanaopata tabu ni hawa watoto. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wazingatie kutatua migogoro ndani ya familia kwa njia bora ambazo zipo. Nataka niwashukuru pia kwa upeo wenu mkubwa, Baba Mchungaji na kanisa zima, kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa endelevu na hawa ni watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa fikra zenu za uwekezaji, na kwa kweli ni uwekezaji mkubwa, ninawapongeza sana sana. Leo nimejifunza sana kwamba pengine kanisa lina mchango mkubwa sana kuliko watu ambavyo wanafikiria.